Tandale oye! Tandale mambo vipi? Nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa hapa alichokifanya yeye ni kama zile kwenye show nikitokaga mimi anayefuata na tabu sana. Ndio alichokuwa unajua yeye professional kwenye kuzungumza, sasa mimi kwenye kuzungumza no. Kwanza kabisa niwashukuru wote mliokuja siku ya leo. Niwashukuru sana sana. Lakini pia nitambue uwepo wa watu mbalimbali waliokuwepo hapa kuja kuungana nasi wana Tandale. Niwashukuru pia Resolution Insurance kwa sababu wakati nazungumza nao nikamwambia na wazo la kutoa huduma ya afya, bima ya afya kwa ndugu zangu wa Tandale, wakasema tutakupa package nzuri. Ina maana kwa namna moja nyingine nao wameniwezesha kufanikisha hili. Lakini pia nishukuru sana DCB Bank kwa sababu walisema kwamba hata kama unataka kuwapa mitaji wakina mama au watu wenye uhitaji watumia Tandale, lakini pasipokuwa na akaunti pesa zao au mitaji yao itaenda vipi? Nikawaambia kwamba lakini lazima tutafute njia rahisi ya watu wa Tandale kuhifadhi pesa zao. Hatupendi complication sana. Wana huduma ya kwenye simu, huduma ambayo unafungua akaunti kwenye simu na ukifungua sio mpaka eti uanze kuweka hela, hapana. Lakini nikamwambia kingine, ina maana ikikaa kwenye simu tu ndo basi. Wakasema hapana, unaweza hata kwenda kwenye ATM ukatamba unatoa hela kama watu wengine ni taratibu za kibenki. Na ile mitaji ambayo tutawapatia watu leo watahifadhi katika akaunti zao hizo ili waweze kulinda fedha zao na biashara zao ziweze kufika mbali. Lakini ndugu zangu wa Tandale, labda kabla sijaendelea niseme kwamba wazo hili nilitoa wapi? Wakati nimekaa na mama yangu namwambia plani zangu za kusherehekea birthday yangu, akaniambia wewe kila siku unafanya party tu. Wewe kila siku tu huko huko na kina Dave mnaimba mnafanya nini? Kumbuka maisha niliyopitia na wewe nyumbani tulipotoka. Kumbuka ugumu niliopitia mimi kukulea wewe nikiwa niko peke yangu. Akanambia mwanangu, tumetoka kule, kuna wakina mama wengine kama mimi niliopitia wanayapitia. Sasa tunawatazama vipi? Alivyoniambia lilinigusa sana. Nikamwambia mama yangu, tunabidi tuende nyumbani tufanye kitu. Lakini tukasema hata kama tutaenda kuwawezesha kuwapa tu mtaji, lakini mtaji bila mtu kuwa na afya njema saa atawaendeleza vipi? Tukasema tupate na huduma za afya, wapate bima ili hata mtu akiumwa basi aweze kujitibia, kwa sababu mimi nimekulia Tandale na nimeona mazingira ya kwamba wakati mwingine mtu kitu kidogo tu kukitibia kinampa tabu mpaka kinakuwa tatizo kubwa. Lakini kubwa licha ya hiyo nikuja kuambia Watandale wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu wengi wanaamini yani kuna watu wametumikiwa na Mwenyezi Mungu, wao ndio wanaweza kufanikiwa. Kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo nafikiri labda niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa hapa. Mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale Mwalitani pale. Tandale shule kile kituo ndo nimekulia pale. Nikalelewa pale, nikakuzwa pale. Kuhama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanga, nimepanga baada ya Asante Mziki. Nilipopata viseni vya muziki ndo nimeenda kupanga. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama ndio nishapotea, sidhani kama nitaweza kutoka. Nikiangalia watu wanaimba imba wengine wanatokea Masaki, Mikocheni. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda Slipway kule, yaani unapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana mtoka bwana. Ni kweli kabisa. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa ina maana mimi ndio kweli, ina maana kabisa yani haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo watatu ambao tunaishi nao nyumbani huku, watu wengi kama kusema mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna tabia kukalishana tamaa kama haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kukaa kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndo msaada kwangu, pengine hadi kufika hapa.
Ndugu zangu wa Tandale, leo nataka niwaambie mbinu zipi zilinisaidia mimi mpaka kufika hapa. Mko tayari kuzisikia hizo mbinu? Mnataka kufanikiwa? Mnaamini kwamba wote tunaweza kufanikiwa? Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda, kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi nawapiga picha kadhaa, afu na kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza, ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000. Hata sasa hivi nikiwa narudi tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua kabisa kama huyu anavuta bangi sasa hivi, huyu anavuta unga. Lakini ile haikupunguzi stress wala haikusababishi wewe kuweza kufanikiwa. Inazidi kukudidimiza na kukupoteza usifanikiwe. Naambia ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumwomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, hivi vyote nasikia. Na katika kuomba kwako kuweka nia pia, na siwafichi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kumwomba Mwenyezi Mungu, na kiukweli Mwenyezi Mungu ananifanikisha na kuwa napata. Na kuaminisha, amini ya kwamba ukiomba Mwenyezi Mungu, hata wewe anza leo, afu baada ya wiki tukutane. Wewe kama muombe, usiombe vitu vingi utamchanganya. Unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya. Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye muziki. Lakini chingine pia mimi katika dua zangu nazoomba namwekaga Mwenyezi Mungu rais kidogo. Namwambia nataka muziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hii sehemu fulani, nipate show nilipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, ajue unataka kitu gani. Ukimwambia tunataka niwe mwanamuziki, unaweza ukataka Bongo Flava akakupa kuimba band. Unaweza ukataka kuimba singeli akakupa uimbe hip hop. Sasa lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, na kinafanikiwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.